Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tutaendelea na somo linalosema kuangusha nguzo za kichawi. Kuangusha nguzo za kichawi. Yesu akubariki mshuhudiaji. Umeshuhudia matendo makuu ambayo Yesu ameyatenda. Amen.
Amina.
Na hii ndio kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu ni kuwakamata wachawi na kuwaibisha wachawi.
Amen.
Kazi ya Yesu ni kuharibu falme zao na miungu yao.
Ndiyo.
Sema tena amen.
Amina.
Wewe huwezi kuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Yeyote ambaye yuko kwenye hii madhabahu ya uzima na amani, huwezi kuwa wa kawaida.
Amina.
Lazima utakuwa wa kipekee. Lazima utakuwa wa tofauti.
Amen.
Kwa sababu moja, unaye Mungu wa kweli.
Ndiyo.
Mbili, unao madhabahu ya kweli.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tatu, umekubali.
Ndiyo.
Umekubali.
Amina.
Umekubali kupokea nguvu za Yesu.
Amen.
Umekubali kupokea ushindi wa Yesu.
Amen.
Lazima Yesu awe upande wako.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema kuangusha nguzo za kichawi.
Kuangusha nguzo za kichawi.
Fungua kitabu kile Kutoka 23:24.
Kutoka sura 23 mstari wa 24. Usisujudie miungu yao
Usisujudie miungu yao
wala kuitumikia,
wala kuitumikia,
wala usitende
wala usitende
mfano wa matendo yao,
mfano wa matendo yao, bali
bali utaiangamiza kabisa,
utaiangamiza kabisa
na nguzo zao
na nguzo zao
utazivunja vipande vipande. Amina.
Wewe ndio Yesu ameweka kuvunja nguzo za kichawi katika ukoo na familia.
Amina.
Yesu, wewe ndiye aliyekuweka uwe sababu ya kubomoa na kuvunja nguzo za kichawi katika ukoo na familia.
Amen.
Mizimu ni uchawi pia.
Ndiyo.
Mizimu ni nini?
Ni uchawi.
Ni uchawi. Kwa sababu mizimu inaendana na matambiko.
Ndiyo.
Yaani mizimu inaenda na matambiko.
Amina.
Na matambiko ni uchawi. Mizimu haiwezi kufanyika bila matambiko.
Ndiyo.
Na matambiko ni uchawi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo wewe Yesu amekuweka kwa kusudi moja kubwa, ya kwamba lazima ubomoe na uvunje nguzo za kichawi.
Amen.
Bila wewe kuharibu, bila wewe kuvunja, ni ngumu sana kupata upenyo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ni ngumu sana kufunguliwa kwako.
Amina.
Haleluya. Maisha yetu yanategemeana ni kwa kiwango gani tunavunja nguvu na nguzo za kichawi.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ndio maana hutakiwi kuwaparaza.
Ndiyo.
Kama kuwang'oa unawang'oa kabisa.
Amen.
Kama kuharibu unawaharibu kabisa.
Amina.
Kama kuteketeza unateketeza kabisa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hakuna aliyetoka kwenye ukoo wa Yesu.
Amina.
Bali watoto wetu hawa ndio tunaanza kuwajenga na wamezaliwa sasa katika ukoo wa Yesu na wanapanda kwenye madhabahu kila Jumapili kuonyesha kwamba wao wako kwenye madhabahu ya Yesu.
Amina.
Lakini wengi wetu hapa tulitoka kwenye familia za miungu.
Ndiyo. Amen.
Familia za nini?
Za miungu.
Za miungu. Hakuna ukoo ulikuwa salama.
Ndiyo.
Kila ukoo ulikuwa na miungu yake. Kulikuwa na miungu ya kiukoo, alafu inakuja ya kikabila.
Ndiyo. Amen.
Kuna ya kiukoo na nini?
Na kikabila.
Na kikabila. Ambapo sasa wakarahisisha, wakasema mila na desturi.
Ndiyo.
Unajua maana desturi? Desturi maana yake ni asili.
Amina.
Desturi maana yake nini?
Asili.
Asili. Sasa asili maana yake ni nini? Ikiwa hata neno la Kristo linasema uache tabia za asili, lakini wewe unafuata asili.
Ndiyo.
Asili, Bwana Yesu Kristo atukuzwe, zilikuwa na maana.
Amina. Ndiyo.
Zilikuwa na maana.
Amen.
Kuna makabila mengine mvua isiponyesha wanaambiwa wachinje mbuzi, alafu wanaenda wanatupa tu porini namna hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu mvua inaanza kunyesha.
Ndiyo.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna wengine akikaa maisha mjini akiona kuna mapito anayapitia, anaambia ujienda kusalimia makaburi ya babu zako, funga safari.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akienda kwenye makaburi kule akasalimia, akirudi mambo yananyoka.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Miungu ni nguzo za kichawi.
Amina.
Miungu katika ukoo ni nguzo za kichawi.
Ndiyo. Amen.
Ili Yesu akufungue, lazima ubomoe hizo nguzo za kichawi.
Ndiyo. Amen.
Lazima uziondoe kabisa.
Amina.
Lazima uzifukuze kabisa.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hem, tusome kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 17. Tutaanza kusoma ule mstari wa 33
Wafalme wa Pili sura ya 17. Ninaanza kusoma mstari wa 33 kwa jina la Yesu Kristo.
hadi 36.
Amina.
Ndiyo.
Wakamcha Bwana Yesu na kuitumikia miungu yao.
Aha. Sikia hilo neno. Walimcha Bwana Yesu lakini bado waliendelea kutumikia miungu yao.
Ndiyo.
Hata leo hii watu wameokoka, watu wanaenda maombi, lakini hawaachi kutumikia miungu ya kikwao.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Wanamcha Bwana Yesu lakini hawaachi kutumikia miungu ya kwao.
Ndiyo. Amina.
Unataka Yesu akusaidie lakini huachi kwenda kwa waganga.
Ndiyo. Amina.
Unataka Yesu akusaidie lakini hutaki kusimama kwenye madhabahu ya kweli.
Ndiyo. Amina.
Hawa watu walikuwepo hata nyakati zile za zamani.
Ndiyo. Amina.
Endelea kusoma.
Miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa.
Sawa sawa na sema kawaida za mataifa.
Kawaida za mataifa.
Sema sawa sawa na kawaida
Sawasawa na kawaida za mataifa ambao.
za mataifa Subiri kwanza. Amen.
Amina.
Hivi unaamini wewe uliookoka hutakiwi kutafuta uponyaji popote, hata kama kuna uponyaji?
Ndiyo. Amina.
Namaanisha nini?
Ndiyo.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Kama kuna mahali watu wanachukua miti aina fulani, wanaiponda ponda, unaiweka kwenye chungu, inakaa siku 7, unakunywa, ndio unapona.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wewe hutaki kuwa kwenye hiyo kawaida.
Amina.
Njia yako ni moja.
Ndiyo.
Njia yako ni moja.
Moja. Ndiyo.
Njia yako ni moja.
Amina.
Tegemea nguvu za jina la Yesu.
Amen.
Tegemea nguvu za jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu hasaidiwi.
Ndiyo.
Yesu anajitosheleza.
Amen.
Kama umemfuata Yesu, tegemea nguvu zake.
Ndiyo. Amina.
Tegemea nguvu zake.
Amen.
Mimi baba yako wa kiroho nimekubali kutembea na nguvu zake,
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
na sina nia mbili.
Ndiyo.
Njia ya Yesu ni moja.
Ndiyo.
Njia ya Yesu sio mbili.
Amen.
Wala tatu.
Amen.
Halo.
Amina.
Njia ya Yesu ni moja tu.
Amen.
Na ni njia ya uzima.
Amina.
Na ni njia ya nini?
Ya uzima.
Ni moja tu.
Amen.
Hata kama unaona imesonga, Ndio njia hiyo ya uzima.
Ndiyo. Amina.
Hata kama unaona ina miba, Ndio njia hiyo ya uzima.
Ndiyo. Amen.
Neno la Kristo limesemaje? Njia iendao uzimani imesonga.
Ndiyo.
Imesonga.
Amen.
Lakini ile ambayo sio ya uzima haijasonga.
Ndiyo. Amen.
Hakuna kubanana.
Ndiyo.
Ni kujiachia.
Amina.
Lakini mwisho wake
Ndiyo.
Hata maisha wanasema chumia chumia juani ule kivulini.
Amen.
Hutaki kuchumia kivulini.
Ndiyo.
Alafu sisi utakula juani. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Njia ya Yesu sio rahisi.
Amina.
Sio rahisi.
Amen.
Ijapokuwa uponyaji wake ni rahisi.
Ndiyo.
Miujiza yake ni rahisi.
Amina.
Lakini njia zake sio rahisi.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana Yesu anasema njia zangu si njia zenu.
Amina.
Mawazo yangu si mawazo yenu.
Amen.
Lakini anasema ninawawazia mema mwisho wenu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Yesu anakuwazia mema.
Amen.
Yesu anakuwazia mema.
Amina.
Yesu anakuwazia mema.
Amen.
Unaamini Yesu anakuwazia mema?
Amen.
Unaamini Yesu anakuwazia mema?
Amen.
Utawezaje kushinda wakati bado kuna nguzo?
Ndiyo.
Hata walipomkamata Samson,
Ndiyo.
walimkamata, afu jambo la kwanza wakamtoboa macho.
Ndiyo. Amen.
Tafuta msaada kwa Yesu.
Amina.
Usiyumbe yumbe.
Amen. Ambao wao walihamishwa kutoka kwao, hata siku hii ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza, wala hawamwogopi Bwana Yesu, wala hawazifuati sheria zao, wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri Bwana Yesu aliyowaamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao ambao Bwana Yesu alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msimche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana Yesu aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa, yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka.
Ndiyo. Wala kuitumikia,
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mahali popote kabla hujatoa sadaka, lazima uwe na uhakika wanamwabudu Mungu yupi.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Amen.
Jua kwanza ni Mungu yupi wanamwabudu.
Amina. Amen.
Kama ni wa kwako, yule unayemwabudu, toa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Anasema msiche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia,
Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
wala kuitolea sadaka.
Amen.
Wokovu ni kusujudu, kutumika na kutoa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ndivyo ilivyoandikwa pale. Kusujudu, kutumika na kutoa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na vyote nimekufundisha namna ya kutafuta ufalme wa Yesu.
Amina. Amen.
Jitahidi sana kwenye maisha yako. Kila unachokifanya, moja, Fanya kwa kumaanisha.
Ndio. Amen.
Mbili, fanya ukijua kabisa kwamba unafanya kwa Yesu.
Amen.
Tatu, simama kwenye madhabahu.
Ndio. Amen.
Yesu hatakupungukia.
Amina.
Yesu hatakuacha.
Amen.
Lazima Yesu akutendee mema.
Amina.
Lazima Yesu akutendee mema.
Amen.
Lazima Yesu akutendee mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.